Nane wamekufa na takriban watu 49 wamejeruhiwa baada ya sehemu ya ukuta kuanguka kwenye uwanja mmoja wa soka huko nchini Senegal ambapo kulikuwa kukichezwa mchezo wa fainali. Tukio hilo limetokea kwenye uwanja unaoitwa Demba Diop uliopo kwenye mji mkuu wa nchi hiyo ya magharibi mwa bara la Afrika wa Dakar, ambapo kulikuwa kukichezwa mchezo wa fainali ya kombe ya ligi baina ya timu ya Stade de Mbour iliyokuwa ikipambana na Union Sportive Ouakam. Taarifa zinasema ukuta huo wa uwanja ulianguka baada ya kutokea vurugu ambapo mashabiki wa timu hizo mbili walikuwa wakipigana mara baada ya filimbi ya mwisho kupulizwa kumaliza mchezo huo, na ndipo polisi walipoanza kuwatuliza mashabiki hao kwa kutumia mabomu ya kutoa machozi, kitendo ambacho kilisababisha kukanyagana baina yao, ambapo mashabiki hao walikuwa wakikimbia kutoka nje ya uwanja. Mashuhuda wa tukio hilo wanasema sehemu ya ukuta wa uwanja huo ilianguka baada ya kuzidiwa na ulioangukia watu ambao walikuwa wakikimbia mapambano hayo baina ya mashabiki na kusababisha vifo hivyo vya watu wanane. Kijana mmoja anaitwa Cheick Maba Diop ambaye rafiki yake amefariki kwenye vurugu hizo amesema vifo hivyo vimetokea baada ya sehemu ya ukuta wa uwanja huo kuanguka na kwamba ukuta huo ulimwangukia moja kwa moja wakati akikimbia. Msemaji wa rais wa nchi hiyo ya Senegal, Macky Sall, amesema siku ya leo Jumapili kampeni kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa timu hiyo zitasimama ili kutoa heshima kwa watu hao wanane waliofariki dunia na kwamba lazima kuchukulia hatua kali kwa waliosababisha vifo hivyo. Mwanatenis nguli Roger Federer ametoa taji la Wimbledon mara baada ya kumfunga Marin Cilic kwa seti 3-0 za 6-3, 6-1 na 6-4 kwenye mchezo wa fainali uliochukua saa 1 na dakika 41 kumalizika. Kwa ushindi huo, Federer ameandikisha rekodi ya kuwa wa kwanza kushinda taji hilo mara 8 huku akifikisha jumla ya mataji makubwa yani Grand Slams 19 aliyowahi kutoa tangu aanze kucheza mchezo huo.
Champion of 2017, Roger Federer.
Federer alimaliza pambano hilo kirahisi kutokana na mpinzani wake kuumia mguu wa kulia na hivyo kumfanya kutokuwa timamu kwenye mchezo huo.